A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ndugu zangu, ama siku hii ya leo nakuletea kitu kinachoitwa mafuta ya nuru. Mafuta ya nuru. Ingawa leo hii sikuja nayo hapa, na mimi sio kawaida yangu, mara nyingi sana huwa nikiongelea mambo ya tiba na kuwa na zile tiba zake hapa, lakini insha Allah itoshe tu kwamba hayo mafuta yapo na yapo tayari kwa ajili yako kwa idhini yake Rahmani. Mafuta haya ya nuru kazi yake ni kuleta nuru katika maisha ya mwanadamu. Kwa wale waliokwisha poteza nuru ya miili yao, kwa wale waliokwisha poteza nuru katika maisha yao. Yani unapokuwa huna nuru, mambo mengi sana huvurugika. Mambo mengi sana huvurugika. Hakuna kinachoongoka kwako. Maanake kama huna nuru, kinyume chake una giza. Kama huna nuru, basi kinyume chake wewe una giza. Sasa mtu aliyetanguliwa na giza hakuna kinachofanikisha kwake. Ni sawasawa na kipofu anayetafuta kitu na asijue kipo wapi. Subhanallah, wallahi Mwenyezi Mungu atulinde, atufanyie sahali katika hali ya namna hiyo. Lakini mafuta haya yana sifa ya kuondosha nuksi. Mafuta haya yana sifa ya kuondosha mikosi. Mafuta haya yana sifa ya kuondosha mabalaa. Mafuta haya yana sifa ya kuondosha vifungo katika mwili wa mwanadamu, vifungo vya kijini na vya kibinadamu, mabalaa ya kijini, mabalaa ya kibinadamu, mikosi ya kijini, mikosi ya kibinadamu, husda za kijini, husda za kibinadamu, kijicho cha kijini, kijicho cha kibinadamu. Mafuta haya yana uwezo mkubwa kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa haya mafuta ambayo tayari yapo ndani ya nyumba ya tiba na dua, mimi hapa nakuelezea, ukiyahitaji inshallah nitakupatia. Naambie tu Shekh Khamis Suleiman, nataka mafuta ya nuru. Mafuta haya ya nuru yana michanganyo na mafuta aina 7. Na mimi nitakwambia pia, sipendi uficho, kwa sababu ni lengo nikusaidie. Ujisaidie mwenyewe kama itawezekana, au usaidike ndani ya nyumba ya tiba na dua. Mafuta ya kwanza, mafuta ya mkunazi. Mafuta ya pili ni mafuta ya mkaratusi. Mafuta ya tatu ni mafuta ya zaituni. Mafuta ya nne ni mafuta ya nyonyo. Mafuta ya tano ni mafuta ya ngekewa. Mafuta ya sita ni mafuta ya miski nyeupe na mafuta ya miski nyekundu. Na mafuta mengine ni mafuta ya kitunguu swaumu. Haya ni mafuta takriban 8 ambako pamoja wake katika mchanganyo wake mimi Shekh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua tukaita mafuta ya nuru. Na kila aina moja ya mafuta hapa yamewekwa katika mchanganyo huo kwa kipimo chake maalum, na wala sio kujaza tu lita moja hii lita moja hii lita moja hii lita moja hii lita haiko hivyo. Hiyo inakuwa ni vurugu sasa. Hiyo inakuwa ni vurugu na wala sio katika utaratibu wa kitiba. Sio utaratibu wa kitiba, Bali utaratibu wa kitiba kuna utaratibu wake na vipimo vyake maalum ili iende kuwa tiba. Zingatia hilo. Na mafuta haya popote pale unaweza ukayapata pia. Unaweza kuyapata. Shida itakuja tu utachanganyaje ule mchanganyo wake. Lazima ulijue hilo. Wale watu wa kuchanganya kemikali huko wanajua. Lakini kitu kingine sasa, haya mafuta yanaenda kuchanganywa na vitu vingine. Baada ya kuwa umeshayachanganya yenyewe kwa vipimo vyake, sasa unakuja kuchanganya dawa kwenye yale mafuta pia, na hizi dawa pia zina vipimo vyake vile vile. Dawa ya kwanza inaitwa Italigula, dawa ya pili Haltiti, dawa ya tatu inaitwa Nkaya, dawa ya nne inaitwa Msebea, dawa ya tano inaitwa Mwambangoma, dawa ya sita inaitwa Mpasua Jabari, dawa ya saba inaitwa Karafuu Maiti, dawa ya nane inaitwa Makata, dawa ya tisa inaitwa Mvunja Kesi, lakini pia dawa ya 10 inaitwa Mvunja Roho, dawa ya 11 inaitwa Nyange, na dawa ya 12 inaitwa Mpapuo, dawa ya 13 inaitwa Mpapatiko, dawa ya 14 inaitwa Mvunja Homa. Unaona mambo hayo? Hizi dawa zote 14 nazo zina vipimo vyake maalum, na tayari ndani ya nyumba ya tiba na dua tumeshazichanganya kwa vipimo maalum na tukaziweka kwenye package yake tayari, na kusubiri wewe uende ukapate huo mchanganyo wake katika hali ya namna hiyo. Sasa huo mchanganyo huo ambao ulishachanganywa wa hizi dawa na yale mafuta ambayo nayo yameshachanganywa kwa pamoja, sasa vyote hivi unaenda kuvikutanisha, unavichanganya tena kwa pamoja tena kwa mara nyingine, inakuwa ni kitu hicho kimoja. Sasa baada ya kuchanganya hayo mafuta kwa pamoja, inatakiwa upate dawa zingine tena. Dawa zingine nazo inaitwa, dawa ya kwanza ni kivumbasi dume, dawa ya pili ni mwinula, dawa ya tatu inaitwa mrihani. Hizi dawa tatu hizi sasa ninazozimalizia mwishoni, zenyewe zitakuwa zinatumika kukoga. Mchanganyo wake ukishachanganya kwa vipimo vizuri, unakuwa unateka kwenye ile chupa ambayo tumesha package, unachukua unateka kwenye ndoo, unaenda kukoga. Unatia, unaenda kwenye ndoo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Sawa? Kumbuka tunaenda kutia nuru. Tunaenda kutia nuru katika mwili, ndio tukasema mafuta ya nuru. Kisha baada ya kukoga hizi dawa sasa ambazo zenyewe ndio zinatakiwa kukoga, tunarudi na kurudisha nyuma kwenye yale mafuta na zile dawa 14 zile ambazo tumeshachanganya kwa pamoja, yale mafuta yake sasa kwa pamoja sasa ndio umeshatoka kukoga huko, umeingia chumbani kwako, kama ndio umesaula nguo zako, anza kujipakaa mwili mzima, unatikisa vizuri, unamimina kwenye nani, unajipakaa kidogo, yani usijipakae mpaka mwili sasa ukawa unameremeta kwa mafuta kwamba ndio nuru yenyewe. Hapana, tetu kidogo tu, yani kwa mbali, yani unasuzia mwili na nini, basi hata mtu mwingine hawezi akajua kama umepaka mafuta yenye mchanganyo wa mimea. Wallahi utakuja kuniambia nini kinachoenda kutokea kwako kuhusiana na mafuta haya ya nuru na kwenda kurejesha nuru katika mwili wako. Ni mafuta ya ajabu sana, Ni mafuta ya ajabu mno. Wallahi utaona namna gani unaenda kufanya maajabu katika hali za namna hiyo. Inshallah mimi nimekufikishia kwa upendo mzuri, na wale mlioko nje ya nchi huko tunaweza kukufikishieni na zikafika huko. Manake kuna mtu mwingine kazamia nchi za nje huko na bado mafanikio kwake ni magumu, maisha magumu kweli kweli, na anatamani arudi Tanzania pia hata haviwezekani. Subhanallah, anatamani arudi kwao pia haiwezekani, maana hiyo kurudi yenyewe nauli yake mtihani. Kwa hivyo inshallah jipatie dawa hizi na mafuta haya uende ukatie nuru kwako. Na nikukaribishe pia ndani ya nyumba ya tiba na dua. Sisi tuna kawaida ya kufanya dua kwa mtu mmoja mmoja kwa shida mbalimbali ndani ya nyumba ya tiba na dua. Kwa hiyo na wewe shimi alaikum, njoo tukufanyie dua kwa shida yako inayokusumbua. Kwa idhini yake Rahmani tutainua mikono Kwa dua, kisha tutakupatia na dawa, kwa sababu dawa tunazijua vizuri kwa matatizo ya aina mbalimbali. Mashallah, alhamdulillah, naamini utaenda kufanikiwa. Basi nikuage kwa siku hii ya leo kusema dumu fi riayatillahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.